Mjadala mwingine unaendelea hapa kama ambavyo unashuhudia, ameingilia kati msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kwenye mjadala baina yake na president sambamba na coach wa kikosi hicho Sead Ramovic, na hii ni baada ya ushindi wa magoli 4-0 katika dimba la Jamhuri hapa mkoani Dodoma. Ushindi huu unawafanya Young Africans sasa kuendelea kuwa imara katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, sambamba nao wakiambatana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao kimsingi wanafanya msimamo wao kuwa nafasi ya pili, wakati wenyewe kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika nafasi ya kwanza, ukizingatia na namna ambavyo wamepishana alama moja msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wote wamesaliwa na mchezo mmoja mmoja kuhitimisha mzunguko wa kwanza. Young Africans wenyewe wamesaliwa na mchezo ambao watacheza Disemba 29 pale katika dimba la KMC baina yao na kikosi cha Fountain Gate Football Club. Sambamba nao pia ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamesaliwa na mchezo unaofuata dhidi ya Singida Black Stars ambao watakwenda kucheza pale katika dimba la Liti pale mkoani Singida siku ya Jumamosi ya Disemba 28 mwaka 2024. Vita ni kubwa, vita ni nzito, mapambano yanaendelea. Hakuna namna yoyote, kila mmoja anahitaji kuona ni jinsi gani ambavyo anapata matokeo mazuri na kujiweka sawa kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni vita ya kutafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 2024 2025. Bani mjadala mzito wa president wa wananchi Young Africans Hersi Ali Saidi akijaribu kujadili jambo na kocha mkuu wa kikosi hicho Sead Ramovic. Kama ambavyo unashuhudia, wajaribu kupewa maelekezo kidogo kwamba namna hivi tunapokwenda timu inafanya hiki na kile na kila kitu kinakuwa sawa. Mambo yalikuwa magumu katika mechi za awali, lakini hatimaye mambo yamekuwa mazuri kwa wakati huu.